Kibisawala, kipenzi cha mashabiki wa Simba kwa sasa, mzee wa kuwavunja viuno mabeki wa Tanzania. Anawachanganya mashabiki wa Simba bwana. Mazoezini haonekani mpaka sasa hivi. Watu wanajiuliza Mpanzu yuko wapi? Inawezekana mkataba wake namna ambavyo ulivyo na Simba unaweza ukawa unatoa nafasi kwa timu yoyote kumhitaji kirahisi na kumpata.
Kwanza mimi niwaambie watu kitu kimoja. Unajua nchi yetu ni nchi inaongozwa na propaganda sana.
Propaganda zinaishi.
Kila sehemu ni propaganda. Utasikia kwenye familia kuna propaganda, kazini kuna propaganda, kila sehemu kuna propaganda, kwenye siasa kuna propaganda. Mara umesikia Baba Levo huko anakimbizana anasema kura sijui zifanyaje.
Mara kapita kushoto kulia, mara kakatwa, mara si mara kablasha ameanguka wapi. Mjini hapa kuna mambo mengi.
Yaani mambo ni mengi sana. Sasa ukija kwenye swala la Elie Mpanzu Kibisawala, Mpanzu ana mkataba na Simba.
Ndio.
Unajua Mpanzu ana mkataba na Simba kabisa, miaka miwili iko pale.
Je, kwenye kipengele cha kuvunja mkataba ambacho inasemekana Simba wakati wanamsajili hawakumwekea kipengele kikubwa kwa sababu walijua atoka kwa mkopo sehemu, akija hapa sijui kama atauwasha, wakaweka milioni 300 kwa ajili ya kuvunja mkataba. Kwa timu yote itakayomhitaji toe milioni 300. Haoni inawezekana ikawa ndio story ambayo inasababisha vilabu vingine vinajaribu kuwatingisha Simba kwamba bwana, hiyo 300 sisi tunaweza kuvunja mkataba huo tukapita naye kama upepo.
Kwanza kwenye hiyo buyout clause ambayo Simba wameiweka imetengenezwa, watu wametengeneza propaganda.
Kwa hiyo sio milioni 300.
Kwa sababu buyout clause mara nyingi ni hiyo ni secret between mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu ambaye imemsajili. Sasa Elie Mpanzu he is very much professional. Yaani hawezi akaanza kudisclose au kudisclose eti bana mimi mkataba wangu unasema hivi, sijui ukitaka kunisajili unafanya hivi. Ingekuwa hivyo, Elie Mpanzu akishasajiliwa na timu zingine. Unajua sababu gani?
Au mapenzi ya mchezaji anambakisha Simba labda.
Kwa sababu mfano wanaojua kwenye huo mkataba ni wanaomiliki mchezaji na mchezaji. Mfano Elie Mpanzu yeye anamilikiwa na moja ya academy pale Kongo. Unaona bana Ajuvenke inaitwa Ajuvenke. Ajuvenke, na hiyo ndio iliyompeleka AS Vita kwa mkopo Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hata AS Vita Elie Mpanzu alikuwa kwa mkopo pale. Simba amemchukua Elie Mpanzu pale AS Vita Club akiwa kwa mkopo, lakini Simba ameuziwa moja kwa moja. Kwa ametumia tu nusu msimu pale. Sasa kama kuna kipengele cha buyout clause ya hiyo milioni 300, ina maana anayefahamu ni wanayemsimamia ile academy yake ama kambi yake ile inayomsimamia inaitwa Ajuvenke, wale ndio wanapaswa ku disclose baadaye. Kifungu hiki kinasema ukitaka kuvunja mkataba kuna bei hii hapa, alafu wao ndio wanaweza kashare labda na Yanga na timu zingine, lakini haipo hivyo. Kama semaji ameweka wazi kwamba hakuna kipengele cha milioni 300 kwa Elie Mpanzu Kibisawala, unaelewa? Kwa sababu anajua ni kipaji, alienda kufanya trial hadi pale KRC Genk ya Ubelgiji. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba hapa katikati Yanga walienda kuulizia upatikanaji wa Elie Mpanzu, lakini hao Yanga walimponda Elie Mpanzu kipindi akiwa Bunju pale. Ah, mchezaji anazunguka Bunju, hamna kitu mle. Wakaanza kusema kwamba oh, Elie Mpanzu amecheza mechi nyingi, hana assist, hana magoli, anarukaruka tu. Unakumbuka zile mechi za kwanza za Kagera Sugar, sijui baadaye akaanza wakawa wanasema tena kupitia afisa habari wao Yanga Afrika Ally Kamwe, sema Elie Mpanzu hamna kitu, Pacome hatari.
Nakumbuka ndugu yangu.
Ameuwasha kwenye michuano ya CAF Confederation, wamefika hadi finali. Elie Mpanzu ameanza kuonekana kwenye mechi ya Bravo Marquis ile ya CS Constantine na CS Sfaxien, zile tatu akawaonyesha watu mimi naitwa Elie Mpanzu. Ametoka hapo anaenda kucheza dhidi ya Al Masry, dhidi ya Stellenbosch, baadaye anafika hadi finali. Sio elewa? Pale ndiko ambako watu wakaanza kumzingatia Elie Mpanzu. Who is Elie Mpanzu? Mimi nakwambia mimi nimesafiri bana. Nilipofika Misri pale watu wanamuulizia huyu mchezaji imekuwaje Simba amempata anacheza ligi ya Tanzania?
Wanashtuka yani kwa uwezo alionao. Kwamba Mpanzu ana mashabiki mpaka Misri.
Yes, pale Suez Canal. No, sio kwamba na mashabiki.
Yani kwa maana si watu kumuulizia maana yake si wanamkubali.
Watu Sasa usiniingize mkenge. Sio kwamba na mashabiki.
Haya, mimi nakuingiza mkenge. Zeno mashabiki wa Misri sasa wanamuulizia kijana ambaye wanaamini ni bora wanatakiwa kumuona. Sasa sawa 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 tuende
Sasa hapo ndo umeelewa. Umeeleza vizuri kwamba alipokuwa na display pale uwanjani, quality yake na ile namna ambavyo anaweza kuondoka mabeki wawili hadi watatu, anaweza akapita viungo vile anavyonyumbulika, how the guy is very flexible.
Ndio.
Yaani watu wanashangaa imekuwaje Simba amepata kwa urahisi? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametanua mbawa zaidi kwenye michuano ya kimataifa, na huko AS Vita hakuonekana kwa sababu AS Vita imedrop sana kimataifa, sio? Lakini pia alivyotoka hapo Morocco, nilisafiri pia dhidi ya RS Berkane katika dimba la Stade de Municipal Berkane pale.
Berkane pale.
Baba, Simba alifungwa
Nje ya mji wa Casablanca kule nje kabisa.
nje. Kuna mji unaitwa Oujda. Kutoka Oujda ndo Berkane.
Berkane.
Ehe. Sasa bana, ile mechi Simba alifungwa.
Ndio.
Alifunga Mamadou Lamine Kamara na Osama Lamlui.
Kamara.
Lakini kipindi cha pili Elie Mpanzu akaanza kucheza mpira mwenyewe uwanjani. Kwamba sasa akaona wamekamatwa Simba hawafungi magoli, mambo yamekuwa mengi, anapiga pasi watu hawafungi, na watu walikosa magoli sana kina Mukwala Dese pale.
Akaamua kufungua booster mwenyewe.
Akaamua kufungua booster mwenyewe kujiuza. Na mimi nilikuwa nimekaa juu kwa juu pale nawaambia waandishi wenzangu kwamba Elie Mpanzu ameamua kujipeleka sokoni mwenyewe. Kwa maana sasa anacheza ili aonekane kwenye michuano. Trust me, hatua ya semi final ni timu zimebaki 4. Unaelewa? Kwa maana wewe na wewe timu zimebaki 4, si ndio? Mechi zimebaki ngapi? 4. Wewe unacheza hapa, unacheza hapa, mnakutana finali.
Faida.
Afrika inakutazama, robo tatu ya Afrika inakutazama. Ninyi ambao mnacheza nusu finali. Kwa hiyo Elie ni matured player, yani ana maturity hali ya juu kwamba anajua kwamba mimi nikiperform katika level fulani hapa ataonekana na robo tatu ya Afrika, si ndio? Naelewa vizuri. Na bad luck au good news ni kwamba pale Berkane walikuwa na mawakala zaidi ya 30 wametoka nje Ulaya. Wengine wametoka Ufaransa, wengine wametoka England, wengine wametoka hapo Belgium, wengine wametoka Spain. Unajua Spain na Morocco ni pona mdomo.
Karibu sana.
Kwa hiyo yeye alikuwa anajua huu ni muda wa kujipeleka sokoni. Na akafanya vizuri pia mechi ya marejeano ile ya Berkane na Simba pale katika New Amaan Complex pale. Unaelewa eh?
Ndio.
Kwa bado alikuwa anajiweka sokoni. Sasa Yanga wakasema wao na Kongo wana ushirikiano. Kumbuka Yanga na Kongo wana ushirikiano kuliko Simba na Kongo.
Kuliko Simba na Kongo. Wachezaji wengi waliokwenda Yanga wa Kongo wamefanikiwa.
Sana. Sasa wakajaribu kuchokonoa kuona namna gani wanaweza wakampata, wakaambiwa no, mchezaji hana mpango wa kutoka Simba kwa sasa, na kama atatoka Simba labda aende Ulaya. So sisi tunamsikiliza mchezaji, yani sisi tunamsikiliza mteja wetu. Ninyi mmekuja kwetu ni sawa kisheria na kikanuni, mchezaji akiwa na mkataba na timu fulani chini ya kabla hajafika sio chini ya miezi 6 lazima mje kwenye timu kabla ya kuzungumza na mchezaji. So mmefuata procedure zinavyotaka, lakini mchezaji hayuko tayari kucheza timu yoyote kwa sasa. Hicho ndicho ambacho alijibiwa.
Okay.
Hawajarudi mpaka leo. Kwa hiyo kilichotokea ni vimemo vikaanza kutembea kwa nyinyi waandishi sasa kisiki. Nyinyi waandishi mnatumiwa vimemo, wewe hujatumiwa.
Mimi sifanyi hivyo vitu lakini ndugu yangu. Mimi situmiki bwana.
Urumiki.
Mimi situmiki bwana. Hawana hela ya kunilipa, nikiwa kusema nilipe hela nyingi niandike vibaya.
Kiri, hii saa tu 300,000. Hii saa tu 300,000.
Sasa gharama kubwa sana 300,000 siwezi kutumika bwana.
Suti hapo umekula, wewe utumiki.
Suti imekula.
Sasa kuna vimemo vikaanza kutembea.
Yeye kwa mwandishi ana shuti akiwa na suti ndio ndio.
Kuna vimemo vikaanza kutembea bwana, posti bana, posti bana, posti bana, posti bana, posti bana. Postini bana, anaenda Yanga. Ali Kamwe akatoka hadharani, mimi niitwe Eli Kamwe, niitwe Eli. Anasema naenda mahakamani kubadilisha jina niitwe Eli Kamwe. Akawachanganya mashabiki wa Yanga kwamba oh anakuja, oh anakuja.
Wajua weli
Lakini Simba na Elie Mpanzu hawajawa na mgogoro aina yoyote mpaka kufikia sasa. Na issue ni moja. Elie Mpanzu kitu gani kimemchelewesha kufika kambini? Hicho ndicho ambacho watu wanapaswa kujua. Mpaka kufikia juzi Elie Mpanzu alikuwa bado hajafika kambini.
kambini.
Elie Mpanzu alikuwa na changamoto za familia na yeye kama baba lazima sort out. Na vitu ambavyo kama uongozi wa Simba hawezi waka explain kwa kila mtu. Eti oh baada ya Elie Mpanzu ana shida 1 2 3 4 5. Haina necessity yoyote.
Ndio.
Kwa Elie Mpanzu aliomba tu ruhusa, bwana mimi naomba nitakuja siku fulani kutokana na 1 2 3 4 5. Akatumiwa tiketi ya ndege juzi.
Yeah, okay. Kwa muda wote anajiunga na Simba.
Sio muda wote. Elie yuko Misri.
Yuko Misri eh?
Elie ameingia jana.
Si ndio muda wote tunamuona sasa picha za mazoezini. Sasa ndio maneno sasa.
Sasa Elie Mpanzu Simba walivyoona kwamba sasa watu wanamtaka, wanamiss. Sana sana watu wa Simba wanamiss sana Elie Mpanzu. Sasa wanataka wauze kwenye app na kwenye channel yao ya YouTube.
Ataka tension.
Kwa sababu wameshaona Elie Mpanzu amekuwa hot cake. Ni keki ya moto sana. Na watu sasa hivi Yanga wanamtaka, Simba wana Simba wengi wana mioyo inatamani kufahamu Elie Mpanzu yupo? Yuko wapi? Sasa wao wanalipua bomu. Leo sasa wamemtambulisha Anthony Mligo. Sasa Simba wanasikilizia Yanga wamshushe Zimbwe. Kama walivyosambaratisha harusi ya Ali Kamwe, ndio wanaenda kusambaratisha usajili wa Zimbwe. Harusi ya Ali Kamwe hadi watu walilia mle.
Kwenye harusi.
Walilia mle. Mtoto wa kiume alimwaga machozi pale.
Sasa rafiki yake anamlilia.
Wewe mwanaume anaona aliaje wewe?
Sasa rafiki yake
Aliopaswa kulia ni wadogo zake mke wa Ali Kamwe alipaswa kulia.
labda mshikaji wake sana alikuwa.
Sababu dada yetu anaolewa anaondoka, wewe acha mambo yako bwana.
Anazungumzia mshikaji wake.
Nitakufukuza hapa.
Au usinifukuze kwenye interview sasa. Sasa unanifukuza tena.
Kwa hiyo ile harusi watu walilia ile trend.
Ndio.
Na of course kwa content creators tunajua content, wale watu ambao wana create content tunajua namna ya ku create attention ya watu. Ili jambo fulani lizungumzwe, jambo fulani lizungumzwe.
Kwamba ukilia tu watu wana trend.
Watu watu sana alivua kaptula kule Kigoma. Musa alivua kaptula kaka kichwani.
Sasa kana nani Kaseke kana mkataza angania. Acha nimekumbuka.
Umesahau? Sasa Simba wakaiua ile harusi Ally Kamwe, akashusha Jonathan Sowah jitu. Lile jitu lile likaenda likachana picha ya Ababa. Hapo akambandika Baba Mo. Story kubwa ya harusi ikahamia kwa Jonathan Sowah, amemngoa Ababa, amemchana chana Ababa. Kamweka Mo. Alafu alikaa hapo hapo akachana. Siku ile ilikuwa ndio siku ya ndoa unajua. Hapo hapo akachana masuala yako iziongelea harusi yake, akaanza kuwavamia Simba. Oh, wametukosea mno, si nini. Kwa hiyo hii propaganda hizi vilabu eneo la media wanajua namna ya kutengeneza.
Takuja.
Kwa hiyo sasa hivi Simba ameshajua namna ya kupiga pesa. Huyu hawatamuona mazoezini hivi hivi, lazima tushtue nchi. Taarifa mpya. Taarifa tena wasemi taarifa mpya kuliko ya Elie Mpanzu, watasema taarifa mpya.
Au anaweza akatumia ule msemo anaopendaka kutumia, Simba ni dude likubwa.
Download app. Hasa wakisema Simba dude kubwa watu watajua kodi kwamba Elie Mpanzu huyu amebaki. Ila pale wanasema tu taarifa mpya kuliko Simba usishiwe bando, alafu wanakuja kuliachia Elie Mpanzu hilo lidude linaingia style ile style ya mambo huyo, alafu anaweka ile sauti ya yule jamaa pale DJ Mike
Kama Van Damme fulani.
Mambo, alafu anamvalisha mijezi ya Simba ile wadhamini wake nini na nini, alafu jezi mpya kabisa, alafu Elie anashuka kama roboti, anatembea pale ana slow motion hivi, mambo huyo, mambo huyo, wanauza hiyo.
Ndio.
Sasa hapo anamsubiria Zimbwe ili wamkate kilimilio, sababu Zimbwe akitambulishwa ili kutowapa Yanga attention. Sasa hivi Yanga wanawachelewa kumtambulisha Zimbwe. Unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu ya hiyo ya nani?
Wanasubiriana.
Sababu ya Mpanzu.
Wanasubiriana.
Kwamba pia zikitembea
Sasa Mpanzu yeye atafanya mazoezi na timu, lakini kamera itakuwa inamfuata.
Makameramani nao wanaopakwa kuficha kweli.
Labda kuna wazee pale wakienda, kuna wazee wanavujisha sana siri pale. Za Simba?
Majesusi bwana.
Wazee wa Simba hao wanavujisha sana.
Wanavujisha siri.
Lakini kwa wale wa cameraman, Mdese Mukwala ndo anatafutwa, Mpanzu apatwe.
Wanaweza ka Okay.
Hata akionekana anaeditiwa Mpanzu. Ila siku akiamua sasa kumuonyesha, wanamuonyesha. Ila mimi kupitia Friji Bovu nawaambia Elie Mpanzu ameingia jana, yuko pale na anaendelea na program zake.
Kwa hiyo Mpanzu yupo sana Msimbazi.
Yuko Misri, yana yuko sana Msimbazi.
Yupo sana Msimbazi. Bwana, ni bonge la interview tukifanya na Friji Bovu, anazungumzia kuhusiana na mustakabali wa Elie Mpanzu, lakini pia ingizo la Anthony Mlingo miongoni mwa mabeki wa kushoto wadogo sana ambao wana uwezo mkubwa. Bwana ndugu yangu, mimi nakupiga swali la kizushi alafu baada ya hapo kama kawaida tunaokota tunaondoka.
Tuondoke.
Swali la kizushi bwana, Jayrutty aliahidi ataleta mchezaji. Mpaka sasa hivi kimya. Mashabiki wa Simba wakasema.